Unaye rafiki anayejua soka nje na ndani anayeweza kukushindia zawadi? Basi tuambie ni nani aingie kikaangoni.
Haya, karibu tena msikilizaji wa Radio 47 na mtazamaji wa TV47, awamu ya pili ya kipindi cha 90 Plus. Huwa ni awamu ya Call a Friend, ambapo unatumia nambari ya mtu ambaye unamwaminia katika masuala ya kabumbu. Tunampigia simu studioni na tunalonga naye. Mie ni Hassan mwana wa Ali.
Nami naitwa Fred Arocho.
Katela Meisi.
Lucky Heriano.
Haya, interaction wanasemaje hapo kabla ya kumpigia simu?
Chani wapeleke na Marieng na Marada. Nasikia. Bernard Wanyama amerudi pale nyuma kidogo, anasema Manu ilienda na Ferguson ilizikwa kwa kaburi la sahau. Hey. Wameingia sana sana. Kuna mwanaharakati Mkoya Aywa Malenga mpelelezi anasema baada ya hii mechi ya Cote d'Ivoire kesho, kuna nini kipya kocha amewapangia Harambee Stars? Niweze kumuuliza Arocho.
Mechi tu nadhani sasa zitakuwa mechi za kirafiki ambazo tutakuwa tunacheza.
Asante. Kuka TV anasema Mulambo Massive tuko locked kule Butere, Manchester kichwa Sunday Lucky acha kiereere. Morris Ke balozi mtarajiwa Kakamega County Boda Boda Edition ni Minister of Enjoyment himself, niko ndani na zingine kibao kibao sana sana.
Na sasa huyu anaitwa Humphrey, ni fan wa Man U. Ni mnoma kwa kuchambua game. Tumeambiwa na Kisuya. Kisuya yupo Kaimosi.
Tuone itakuwaje.
Ni awamu ya Call a Friend. Haya, amepokea simu. Bwana Humphrey, ujambo?
Jambo,
Na Humphrey, hii ni radio na TV47. Nani mwenze? Oh. Uko unaendeleaje?
niko salama sana.
Kuna jamaa ametutumia namba yako hapa tukupigie simu manake wewe mkali wao masuala ya kandanda.
Yes.
Anaitwa Kisuya kutoka Kaimosi, wamjua eh?
Ya, namjua.
Haya, karibu sana. Lakini unasikika ni kama ulikuwa usingizini bwana.
Ulikuwa unalala?
Ah, hapana.
Ulikuwa shughuli shughuli ama vipi?
Ya, nimekuwa nimekaa tu.
Ulikuwa umekaa tuko peke yako?
Ya, niko peke yangu.
Haya.
Arocho, pambana naye, ni shabiki wa Man U.
Napenda watu ambao wako peke yao, ndio nauliza maswali ya inateremka vizuri. Haya, mimi nataka nikuulize kuhusu timu ya taifa ya Kenya, Harambee Stars. Uko tayari?
Naam. Naam.
Harambee Stars walikuwa katika kundi F michuano ya kufuzu kombe la ulimwengu.
Ndio.
Nataka unitajie timu tano ambazo ziko katika kundi hilo F pamoja na Harambee Stars.
Ya kwanza ni Seychelles, Zambia,
Zambia kweli?
Burundi,
Hebu anza tena tusije tukatula kuchanganya.
Seychelles, Burundi, Gabon na zimesalia mbili.
Endelea tu, wewe endelea, bado mbili.
Kuna
Umesema Seychelles, ukasema Burundi, ukasema Gabon.
Gabon
Hawa wawili.
na
Alafu itakuwa rahisi, ungekuwa unajua kesho tunacheza na nani, ingekuwa rahisi kwako bwana.
Tunacheza na nani? Kesho Harambee Stars wanacheza mechi yao na timu ya taifa ya kutoka timu ya taifa gani? Na timu yenyewe ikitushinda kesho inafuzu World Cup.
Moro?
Ni Morocco.
Asante.
Hapana, huyu anakutupanisha, hakuna kitu kama Morocco bwana. Kenya inacheza
Laki itakuwa vigumu kwako kuona ufalme wa mbinguni.
wa mbinguni. Sasa kidimbu jamani.
Unamuelekeza tu kwenye kidimbwi.
Sikuwa nataka kuona kama tuko na yeye. Is he with us?
Haya, kesho Kenya wanacheza dhidi ya timu ya taifa ya Ivory Coast
Ya,
na hiyo nchi nyingine ni Gambia.
Yeah. Oh, mimi nilisema Zambia badala ya Gambia.
Uliposema Zambia TZ, eh?
Zambia walikuwa huko na majirani zetu TZ.
Yeah.
Haya.
Thank you Humphrey, na umejitahidi, sio?
Ameng'ang'ana tatu.
Ametaja angalau Burundi, kaja na Seychelles.
Tatu kati ya 5. Kataja Seychelles.
Uko chonjo shabiki wa Manchester.
Uko sawa uko.
Unaionaje mechi ya Jumapili Man U Liverpool?
Man U Liverpool, Manchester itawapiga Liverpool
Na mbona sasa umechangamka? Sauti imeenda juu sasa.
Si wajua ni matokeo ambayo ni ya wazi, ndio maana nafikiri. Mangapi?
2-1.
Aha, kwa hiyo GG na over.
Okay.
Asante baba.
Umefurahisha studioni.
Ni ukweli wake jamani, siwache ajitolee ukweli wake.
Sema kwamba kitu nataka kusikia, so umefurahi.
Kabla
Sikumuuliza, hakuulizwa kitu tutaka sisi tusikie. Aliulizwa ubashiri wake.
Kwanza hakujua tutampigia simu.
Hata kuna swali pale Amope, kabla upige simu. Kabla ya mashindano ya CHAN kulikuwa na CECAFA ambapo Kenya walijichuja. Mbona mwawatetea Harambee Stars? Kwanza Ivory Coast watacheza na nyavu zaidi ya mara 5.
Ati kwa nini watatetea?
Kwa nini tunatetea Harambee Stars?
Kabla ya mashindano ya CHAN kulikuwa na CECAFA ambapo Kenya walijichuja. Mbona mwawatetea Harambee Stars? Kwanza Ivory Coast watacheza na nyavu zaidi ya mara 5. Na ni vizuri, anaitwa mwanaharakati Mukoya Aywa Malenga, mpelelezi.
Mukoya Aywa.
Mwanzo ni mwanaharakati na angetueleza ni mzao wa nchi gani.
Mwanaharakati. Alafu pili ni mpelelezi, anapeleleza nini?
Nini? CECAFA gani Kenya ilijichuja?
Na amekasirika, ukiangalia hapa anaendelea.
Huyu ni Miguna, huyu ni Miguna.
Alafu baada hii mechi Cote d'Ivoire tusiwavishe Harambee Stars kilemba cha ukoka. Amejaa mbaya.
Huyu ni Miguna Miguna. Amesema yeye ni mwanaharakati.
Twende nalo, amejaa mbaya.
Unajua wanaharakati, ukitaja tu wanaharakati ni wawili mimi nawajua. Miguna Miguna na Okio Mti.
Nokia
Ameudhika, lakini ndio hali ya game.
Ama nafikiri alikuwa anazungumzia yale mashindano ya Arusha yale. Ni mechi za kirafiki.
Zile zilikuwa za kujiandaa tu. Lakini wacha tutafute huyu mwingine hapa ambaye pia tumeelezwa ni mkali wao. Wangu amepata 60%, si mbaya. Hiyo ameenda chuo kikuu 60, yeah, C plus, C. Ameenda chuo kikuu.
Huyu tunampigia anaitwa Brayo.
Brian. Tumtafute Brian. Tuone itakuwaje na Katila Meisi ambaye atakuwa anampa maswali.
Brayo.
Brian.
Brayo tumpewa namba yake na Victor Juma. Unasema mwanaharakati Alafu baada tusiwavishe kilemba cha ukoka.
Malenga. Amejam.
Katela unaonaje pia Starlets. Okay. United States to the Bank, Jackson Misiko Kakamega Lurambi. Tuko ndani na mama watoto anaitwa Margaret. Manu ilienda na Ferguson, hii unakumbuka ukisoma eh?
Ukisoma, yes.
Brayo hajapokea.
Raja okota bado.
Aha, huyu sioni. Twende kwa mwingine. Wewe unatupatia anaitwa nani? Unaona anatupatia nambari ya msikilizaji na hakumwambia kaa rada utapigiwa.
Pigiwa.
Twende mwingine bwana.
Nini tena?
Sasa jamaa anaongelea kwa ground.
Kuna mtu anasema kwa ground anasema mafans wamekasirika na Lucky.
Wanampa maneno.
Acha nisome harafa nyingine hapa, anasema Shikumu is found in Ikolomani, Kakamega South, Bushangala. Huyo ni Museveni amenyoosha sawa. Vipi leo? Call a friend, pigia jamaa Bushangala.
Maana Bushangala napajua.
Bushangala. Hiyo ni Kakamega eh? Naona wakati nitapopiga piga simu
Ukweli usemwe, Harambee Stars GG, Liverpool kichwa, Arsenal draw, Chelsea GG. Alafu msalimu Katela Arocho na Hassan mwana wa Ali. Huyo ni Maua Mishene.
naona Esi Kida amesajiliwa tena.
Nimeona.
Kibira Soka.
Josh, huyu ni Joshua eh?
Naitwa Justus
Justus Nyamboga.
Justus.
Nyamboga,
Uko wapi Justus?
niko Nakuru.
Haya, tumpewa nambari yako ya simu tukupigie ndani ya Radio 47 na TV47.
Okay.
Uko tayari? Umejua ni
Ndiye, salimia watu wa Man U kwanza wote.
Wako set.
Alafu ambia Lucky amesema ukweli, hajadanganya.
Hey.
Ukweli upi? Ukweli upi?
Mbona umeingia baridi?
Si Man U itagongwa na si moja ama mbili.
Nani atagongwa?
Man U
Sawa, Katela pambana naye.
Anaitwa Joshua
atalimwa vibaya.
Na
ama Brian.
Asante.
Katela usiwe na hasira.
Niko easy.
Hizi tu naye.
Justus.
Wacha kuongea na hasira Katela.
Asante.
Halo. Wacha nikuambie Justus.
Utalimwa na uhurumia.
Uko aje? Uko aje Justus?
Niko safi, niko safi.
Uko BA?
Niko bie.
Justus kwanza ni shabiki wa timu gani vile?
Labda
Mimi mfano wa Arsenal, timu kubwa.
mfano wa Arsenal ana support Liverpool. Sasa aje?
Anaambia ukweli.
We na support Liverpool hata kama we unajua Man U kwanza akishinda ni kama baiskeli ya nini ya kunoa visu.
Asante.
Nimekuambia isongi.
Na si kazi ni kunoa.
Kelele tu.
We Justus, tuingie mboka, sawa?
Twende.
Sasa mimi nakuletea story ya Chan. Sitaki mambo mingi, sawa?
Okay.
Swali ya FAO, Chan inasimamia nini? Leo ni rahisi sana.
Simamia ni tuseme players wanawake.
Chan inamaanisha hivyo, si ndio? Ama wanasemaga ni abbreviation ya nini? Wacha nitumie Kiswahili, Kizungu.
Kizungu kidogo inanipiga
Imekupiga
Hiyo ni
chenga.
chenga.
pass.
Pass kwa hivyo, si ndio?
Okay, pass.
Swali la pili, wacha niweke kwa Kizungu ikuwe rahisi. What does Chan stand for in African football? Hiyo nimekuuliza in rahisi, rahisi.
Ameshindwa yule.
Ameshindwa hiyo.
Amesema yeye anajua tu Arteta.
Ndio pass.
Akilini mwake anaona tu Arteta.
Achana, achana, achana.
Swali la pili Justus, eh?
Okay.
Stadium gani ilikuwa under renovation for CHAN 2018? Stadium gani hapa Kenya ilikuwa under renovation for CHAN 2018?
Kasarani ama Talanta?
Haya, twende swali next. Country gani ili replace Kenya kama host for CHAN 2018?
Pass.
Hey, Katela hizi maswali zako hata kama
Cameroon.
Ni rahisi.
Swali la nne.
Swali la nne ni nani alikuwa captain wa Harambee Stars during CHAN ya hii mwaka?
Ya hii mwaka.
Yes.
Ya hii mwaka imekuwa Kenya, Uganda na Tanzania.
Captain, ameuliza captain wa Harambee Stars.
Oh, captain wa Harambee Stars
Wewe unajitungia swali akilini wewe.
ni Odhiambo, Austin Odhiambo.
Okay. Haya, swali ya mwisho.
Jamaa yuko sawa.
Ako sawa kabisa.
Sawa.
Hii ni chuki.
Kwa nini? Kwa nini Kenya ili lose rights?
Chuki gani? Captain wa Harambee Stars Chan.
Chuki sponsor.
Simwache nimalize.
Sivialianza kusema sijui Liverpool itapiga United.
Ngoja.
Tangu jamaa sema Liverpool itapiga.
Justus.
Sasa hizi vitu ya 2018 atakumbuka saa ngapi? Sijui hata walihamisha.
Amesema hii CHAN ya mwaka huu captain wa Harambee Stars.
Cheki, wacheni nimalize.
Alisema 2018.
Amesema hii innovation.
Nimesema ya this year.
Yeah.
Wacheni nimalize Justus.
Ngoja, swali ya 2018 ilikuwa gani?
La pili na la kwanza.
My question was, nani alikuwa captain wa Harambee Stars CHAN ya hii mwaka?
This CHAN sia.
Alafu ile ya 2018 ilikuwa?
The previous question. Yeah.
Hiyo ingine.
Si hiyo swali ndio nauliza.
Leo mwaka mwaka
Wacha nimalize swali zangu Lucky.
Endelea.
Justus.
Sasa ameanguka zote hata ukimaliza.
Swali ya mwisho.
Hawezi pata lolote.
Atapata hii.
Kwa nini Kenya ili lose rights za kuhost CHAN 2018?
Rahisi.
Hapo kama 2018.
Ati kwa nini?
Kwa nini Kenya ili lose rights za kuhost?
Nimeuliza kweli.
Kwa nini amesikia?
Ni sababu vitu havikuwa vimefika nini za kuhost.
Nini hiyo?
Kwa nini?
Viwanja vyetu havikuwa zimekuwa.
Anasema viwanja.
Ah, okay. Sasa Justus, eh?
Ungesema Liverpool itapiga Man U.
Ungenyamaza tu.
Ungesema baada ya maswali.
Ndio maana wametaka kuniua.
Hapo niko na wewe rafiki yangu.
Leo nimekuibia siri, unasema baada ya maswali.
Out of hizi maswali tano bro, umepata swali mbili peke yake. Only two.
Lakini hizo mbili nimejaribu, lakini ulikuwa unataka kunimaliza. Umeuliza na hasira bwana.
Ah, kuna bana. So, CHAN inasimamia African Nations Championship. Wesikia Justus.
Captain wa Harambee Stars wa CHAN ya hii mwaka alikuwa ni Abud Omar.
Nimesikia. Abudu Manga.
Yes.
Unakumbuka siku zote akiwa na rais Ikulu akipokea hundi.
Nimekumbuka huyo na Madrid, nimekumbuka.
Alafu country ambayo ili host CHAN 2018 ambayo ilitoa Kenya ni Morocco.
Doko.
Ni Morocco, oh, si Cameroon.
Tuko set?
Iko set.
Wewe ndio uchukue njongo upige mambo yako.
So withdraw and apologize ubashiri wako.
Ah, hapana, anarupulia yes nini?
Ni sawa, lakini najua tu ni hasira imefanya.
We just we bana, sare.
Haya, noma.
Bado mtapigwa, Katelo mtapigwa, Sunday tutapatia tu.
We tutachapiana.
Oh, unasema Katela sipite Nakuru.
Muda.
Sasa akienda Vihiga itabidi apae.
Bana.
Atatumia Narok. Haya, asante, asante baba.
Arocho.
Hey.
Arocho.
Ye baba. Halo.
Amedondoka.
Ameenda, alikuwa na swali ama alikuwa na wazo hapo.
Kwanza ikaza Abunwasi.
Ana mambo sana.
Nilimuona kuanzia tu alipopokea simu.
Shabiki mchangamfu sana huyo.
Kwa nikae za Bruce. Nakuuza maswali ya makoti kukwama. Arocho amekulia story kwa muda.
Ndio hali ya game.
Hey.
Ndio hali ya game. Tutafute mwingine hapa ambaye pia tutaweza kumuuliza swali. Mkali wao, naona rafa zinamiminika, kazi nzuri tu. Wakati tunapotafasiri jamaa anasema hello Radio 47, pigia Steven from Kitale, ni fan wa Fulham. Hey, kuna shabiki wa Fulham.
Sasa ni maasidi.
Ndio huyo nimempigia.
Ndio huyo wa Fulham.
Yeah. Steven kutoka Kitale.
Ala.
Unakumbuka kuna time hiki tumepata pia wa Spurs. Kwa hiyo Fulham yupo na wana mchezo mwepesi dhidi ya Arsenal weekend.
Wepo tu. Weekendi.
Halo. Ndio hiyo. Anaitwa Steve. Atapambana na Lucky Riano. Mtoto Anslot.
Please record after the
Ewe.
Hey.
beep.
Ndio hiyo.
Press any key to stop
Huyo ni?
Steven.
the recording.
Haya. Wacha naangalia hapa mwingine. Moze wa Kimilili anasema mpigie classmate wangu Nepson, sio?
Moses Chuchu.
07.
Tuone itakuwaje.
Shida hii call a friend ni kwamba jamaa hawaambii wale wenzao wanataka labda tuwashtukizie tu, sio?
Kuko vipi? Tuwapate tu wameng'eithia.
Inakuwa rahisi kama jamaa anajua atapigiwa simu. Haya, huyu tuone.
Katela, ulisema koroboi inaitwaje na Kikuyu?
Nyitira dandike.
Nyitaradandike. Hiyo ni mpya.
Yaani nishikie nitandike.
Nishikie nitandike.
Nyitaradandike.
Halo baba.
Yes,
Mwalimu Nepson, ujambo?
sijambo.
Radio 47 na TV47.
Naam.
Tumepewa namba yako na Moses Chuchu wa Bituyu Kimilili.
Oh, nashukuru sana.
Asema mlisoma naye
Tulisoma naye
shule gani?
shule ya Luanda Primary.
Luanda Primary, kitambo sana eh?
Sana sana.
Sasa asema tukuulize maswali matano ya kabumbu. Anasema
Naam.
hakuna mtu anafahamu mpira kama wewe ulimwengu huu.
Sijui
Shabiki wa timu gani hapa nyumbani?
nyumbani ni Ingwe,
Ingwe. Na tuseme England,
Manchester United,
Uhispania,
Madrid,
Madrid, ya Atletico ama ya Real?
Ali Real,
Lucky.
Neptune, umesema Neptune ama Nepson?
Nepson.
Nepson.
Nepson. Naam.
Jua kwamba ligi kuu kule EPL.
Naam.
Sitaki nikuwe kama mwenzangu hata sababu ni washabiki wa United na kupatia maswali magumu atupambane kama yule
Huyu hata hajui hilo unalolizungumzia wewe, uliza maswali yako.
Sasa badala ulize maswali umeanza propaganda.
Ngoja, si mimi nikuuliza swali nikuuliza. Neptune na Nepson.
Naam.
Sasa hivi kule EPL kumepigwa mechi 7.
Kila timu.
Naam.
Na zile timu serious zimezoa zaidi ya alama 11 kwenda mbele.
Naam.
Nataka unipatie kuanzia nafasi ya kwanza hadi ya tano ambazo zinaongoza jedwali hilo.
Nambari ya kwanza ni Arsenal.
Ndio, alama ngapi?
15, 16, 15.
15, ndio.
Nambari ya pili ni Liverpool. Tuko na Chelsea.
Mwalimu unasema nini?
Tuko na Chelsea. Naam.
Zungumza kwa ukakamavu mwalimu.
Mbona unameza maneno?
Mwalimu unapotea potea mwalimu. Mwalimu wewe ndio waambia mwanafunzi speak loudly.
Be audible.
Be audible in class.
Speak up.
Arocho atakuwa amelala mwalimu, lakini tuko na Arsenal, tuko na Liverpool. Tuko na amepotea
Arsenal, Liverpool, endelea.
Mbona unasuasua?
tuko na Tottenham.
Ndio.
Kwenye kombe letu tuko na Tottenham, tuko na Man City. Then
Eva?
tuko na timu gani hii?
Eva?
Everton, not really.
Kwa hivyo umekwama pale kwa Everton.
Hajataja Everton, amekataa.
Amekataa.
Nimetaja ya Tottenham.
Ulisema Arsenal, Liverpool, Tottenham, alafu na Man City mahali umepenyeza.
Arsenal, Liverpool, Tottenham.
Na nimekwama pale.
Umekwama pale.
Mwalimu, hatutaishi hivi. Kindly see me on Monday at 8 with your parents.
Pana.
Laki msaidie mwalimu Nepson.
Kweli Nepson, nafasi ya kwanza ulivyosema ni Arsenal alama 16, Liverpool ni wa pili alama 15, Spurs ni watatu alama 14, Bournemouth nafasi ya 4 alama 14, alafu Man City anafunga tano bora akiwa na alama 13.
Naam.
Hao ndio serious teams. Kama hujasikia nyingine,
The same
Asante, asante mwalimu.
kama sijataja nyingine ujue hizo jokers.
Hayo mengine ni NB.
na sisi kama Mbeumo tunakuja, Mbeumo
Asanta.
Mbeumo mtauma mtu.
Asanta. Asanta.
tunauma mtu huyu.
Lakini Mbeumo leo Kamerun Angola.
Ka ameshindwa kufunga Cameroon wachezaji 10 atakuja sana Liverpool.
Ameshindwa kufunga Angola. Asante.
Nashukuru sana, nashukuru sana bana.
Haya, mnaweza Katela, unaweza endelea kusoma message nikitafuta wa mwisho.
Anasema hi, ni Alex Lukibisi from Bungoma, nambani nawapata loud and clear. Ambia Katela
Nasema
ni mrembo. Tulia Lucky.
sasa si ambia sasa hapo ni wewe sasa unasoma tu.
Relax. Asinasoma tu ujumbe.
Oh, sawa.
Basi soma. Basi soma ndio uniambie.
Wani ungeedit pale kwa ambia Katelo alafu sasa kusema amesema nini pale mbele.
Soma ndio uniambie. Aya, soma uniambie.
Sasa acha sasa nikuambie.
Niambie.
Huyu ni Alex Lukubusi kutoka Bungoma, anasema nawapata loud and clear. Nikuambie kwamba wewe ni mrembo sana. Sana nimeongeza. Wewe ni mrembo lakini Man U itafanya uzeeke haraka. Itamuua na stress. Alafu Lucky huwa anaongea sana.
Acha mimi nikusomee hapo.
Alafu
Alafu Lucky unaongea sana na uko na mood swings. I will be supporting Man U on Sunday. Liverpool 2, Man U 3.
Amemeza tu atue meza bila kulia sasa. Hii sasa.
no, shabiki akisema ukweli unakuwa mkali. Anamhurumia mtoto wa kike, stress itamuua. Haya, tufunge Call a friend, sio? Huyu anaitwa Aha. Pokea simu baba. Twende mwingine, sio? Huyu anasema call a friend. Potelea mbali.
Tafute mwingine.
Wakati ambapo unatafuta mwingine sema harafa angalau mbili tatu, anasema anaitwa Gloria Musinde akiwa maeneo ya pwani ya nchi, anasema yuko ndani, asante.
Nadhani. Ndio.
Anaitwa Felimane anasema nimengoja call a friend nipigiwe, sijapigiwa. Tulia, tutakanga tunakutafuta pembeni. James, the president James Wainda anasema kwamba anasikiza kipindi wa S Jack.
Le president. Asante sana. Rais wa chama cha waandishi wa michezo.
Ndio.
Amekuwa na kazi hapa Chan.
Hapana machezo. Halo.
Halo. Halo.
Ujambo wa
Wote. Si chambo.
Hasani, mimi ni shabiki wa Chelsea na Radio 47. Call a friend, mpigie Hassan Arani ndani ya, kumbe ni Hassan Arani wewe.
Ni mimi huyu hapa.
Huyu nani ametuma ujumbe? Inaandika Dibukusu. Huyu ni nani? Dibukusu Don. Ni nani?
Nani huyu?
Dibukusu Don.
Na mbona unabadilisha sauti ukipokea simu?
The Bukusu Don 254.
Arani amekuja ni kama kutuchanganya sasa sauti.
Amekuja vingine vingine.
Ngoja rangi, nimekuchanganya sauti.
Okay, uko tayari?
Mimi niko tayari.
Kule ni mlime tu, huyu mlime.
Hapana, sina hizo roho mbaya, mimi huwa sina roho chafu.
Wanasema ni wa Esamba Nyamira.
Wewe unataka elimu.
Nyamira. Swali la kwanza,
Yes. Yes, yes.
Chelsea imeshinda EPL, timu yako hiyo, mara ya mwisho mwaka gani?
2021.
Swali la pili, nitajie wachezaji wawili kutoka bara la Afrika ambao wamewahi kuinua EPL wakiwa na Chelsea.
Didier Drogba, kuna Essien, Marco Essien.
Essien kutoka Ghana. Swali la tatu,
Yeah. Yes.
captain wa mwisho
Uliza swali.
unanipata? Unaona unazungumza na jamaa huko eh?
Nakupata.
Swali la tatu,
Yes.
captain wa mwisho kuinua EPL na Chelsea mwaka uliotaja alikuwa nani?
Kapteni wa mwisho kuinua alikuwa nani nimesahau.
Hey.
Mzee nani?
Arani na vile huwa
Oh, wa mwisho alikuwa nani ya Azpilicueta, sasa Azpilicueta.
hey.
Haya, swali la nne,
Haya,
hapa Kenya shabiki wa timu gani?
huku Kenya ni Shabana.
Shabana. Mechi ya mwisho Shabana wamecheza msimu huu, wamecheza na nani na mechi iliishaje? Mechi ile ya mwisho wamecheza Shabana.
Wacheza na Tusker na ilishia nini 1-1. Hiyo goli la mwisho nini Shabana ni kama tulipiwa.
Unaona vile wanafunzi wao wanaanguka mtihani.
Sasa umejitengeneza swali yako.
Mechi ya mwisho Shabana wamecheza.
Ya mwisho. Katika nini Kenya Premier ilikuwa na Tusker.
Nimesema tu mechi ya mwisho wamecheza, sikutaja ligi.
Unatuangusha sana watu wa Shabana.
Oh, mechi ya mwisho nini Kenya nini Shabana ilicheza ilikuwa Gor Mahia, ni ilishia 1-1 ikaenda penalty, Gor Mahia ikashinda 3.
Sawa, simple. Swali la mwisho.
Yes.
Wawakilishi wa Kenya mashindano ya klabu bingwa bara Afrika, nazungumzia Kenya Police, wanacheza Ijumaa hii dhidi ya nani? Mechi ya klabu bingwa bara la Afrika.
Hiyo nayo naweka pass.
Jana ulitusikiza kipindi cha Mikiki?
Hiyo nayo
Wewe unamfikiria tu Katela, na tulizungumzia hapa kwa kina wakati tunazungumzia
asante.
Wakati akama kutafuta transport ya kwenda Vihiga.
Ngoja.
alikuwa transport ya kwenda Vihiga si transport, pesa za kumnunulia Katela soda Vihiga.
Nataka mchafue.
Al Hilal kutoka Sudan eh?
Katera.
Yeza.
Asikie venye wanatuharibia hawa.
Wacha watuchomee, lakini wewe unajua ni mambo vula hii. Tupatane Sunday mapema.
Mambo bora tuoje game ya Manchester na Liverpool ilikipiwa.
Bas.
Bas hapa.
Ushasema wazi.
Yeah. Hapa ndipo.
Haya, tunashukuru baba.
Hapa. Haya, hapa ndipo.
You are a good man.
Yes.
Utashuhudia Shabana ikishinda ligi maishani mwako. You are a good man.
Hapo sasa, hapo umenena kabisa.
Si ndio ligi anasema ligi ya Burundi yani.
Unafaa unywe soda.
Amesema ya Kenya.
Oh.
Shabani anacheza ligi ya Burundi.
Sasa maybe wakishinda ile kuna ile Shabani ya Burundi.
Asante.
Ehe.
Kunywa soda kwa pili yako na ulipe.
Wewe una shida nyingi sana. Haya, sasa tupate kitambulisho cha
Bashiri game.
Bashiri Game, sio? Alafu tuingie sehemu yetu ya mwisho eh?